Mmezidi walai. Wakenya na vichwa ngumu. Mmefikia hapa sasa, mmekuja kuchapa wao watu wa asili ya Kiarabu, au sijui ni wa Filipino, sijui ni wa Bangladesh, sijui ni watu wa aina gani, lakini bado ni Waarabu. Unakuja kuchapa mwanaume wa mtu kwa nchi ya wenyewe. He, Wakenya. Kwani lazima mngetuonyesha hiyo video? Ni lazima mngerekodi? Huyu ni mwanaume wa mtu mlitandika hivyo makemboi. Nyi watu ndo mnaletea watu wengine shida hapa. Watu wengine wanateseka hapa, wenye wako hapa kufanya kazi yao kimpango. Nyinyi watu wenye mlikuja kufanya umalaya hapa mnaletea watu wengine shida. Ni nini? Kitu chenye inanishangaza, kwani ni lazima mngerekodi hiyo video mtusambazie? Si mngemchapa na huko mung'oa hiyo makende yenye mlikuwa mnataka kumung'oa, but msituonyeshe. Making matters worse, mnasema utajua sisi ni Wakenya. Wakenya. Kenyans. Kenyans. Hii ni aibu ya aina gani? Huyu ni mwanaume wa mtu mmetandika hivyo, mmemchara. No wonder hata serikali hazituhurumia. No wonder hata serikali inataka kuanza kututax pia kwa nini yenye ieleweki. Hizi ni gani sasa surely? Huyu ni mwanaume wa mtu mmetandika anatoka damu. Anaweza kuwa sijui ni baba ya mtu ama ni huyo ni mtoto wa mtu, kama si baba ya mtu, ni brother ya mtu. You have gone beyond boundaries wa Kenya. Imagine hii ni nchi ya wenyewe iko na sheria zake. I wish pia nyinyi mngeshughulikiwe. Hata I feel like naona hata ni heri hata Wakenya wote wakusanywe warudishwe makwao wenye wamekemboi wako nje ya contracts. Hizi ni gani sasa mnatuonyesha shughuli? Unajua vile hiyo video inatembea hapa inakuanga sasa ni Wakenya general, si makemboi peke yake, ni Wakenya wote. Hii ni character ya Wakenya. Saa hii ndio sisi hao tumezuiliwa kuingia huko. Na hiyo video venye ina trend hivyo, hata Mwarabu mwenye alikuwa na plani ya kuleta sijui ni Mkenya, akiangalia anasema, he, akifika kwangu huko anaweza kuja akuje kunigeukia. Nyinyi ndio mnaharibia watu wengine. More especially hii kitu ya makemboi ndio imesababisha watu wengi wamekosa visa za kuingia huku. Saa hii iko hivi. Saa hii iko hivi. Hakuna Mwarabu mwenye analeta Mkenya hapa. Na kama kutakuwa na possibility ya wao kuingia hapa itakuwa ni hivi. Watakuwa wana kati ya agent na boss. Ukifika hapo, unajua Wakenya tumezoea hii tabia ya eti unafika hapo ukimaliza kitu kama miezi 3, miezi 4 unatoroka. Watu wengi wakifika hapo kupanga 2, 3, 4, 5 months ikifika kwenda hapo watu wanakemboi, alafu hiyo ndio business mnaenda kufanya huko nje. Mnasahau umeacha familia zenu nyumbani, mnasahau umeacha watoto nyumbani.
Mimi ni Mkenya, eh? Utajua sisi ni Wakenya. Wah. Hmm? Hii ni nini sasa surely? To be honest, yaki hata mwenye atafikia hii video nataka niambie hii ni nini sasa? Mtu mwenye atawatch hii video, hiyo ni hii ni nini? Hmm? Hawa watu ingekuwa ni uwezekano wangeshikwa wakusanywe wote wawekwe pamoja warudishwe makwao waende kupigana huko. Watu wenye wako na nguvu ya kuja kupigana na wanaume wa watu wenye walitoka nchi zao kuja hapa. Hiyo nguvu si uipreserve ufanyie kitu ingine ya maana. Si ungeipreserve ukae naye hapo kwa contract. Nini inasumbua lakini watu? Hmm? Cases za makemboi ndio zimesababisha watu kutoingia hapa. Na ukumbuke kuna watu huku nyumbani wanateseka huku, wanatafuta, wako serious, wanatafuta kazi, wanataka kuja kufanya kazi. Na mmewaletea shida sasa. Ona, si poa. Si poa hata even before the eyes of the Lord si poa. Hmm? Mwanaume wa mtu mmechapa, anatoka damu kila mahali. Hebu rekebisheni. Ni nini hii sasa? Wakenya. Anyway, guys, subscribe to my channel, like this video, share it ifikie watu wenye wako na hamu ya kufanya kazi huku. Wajue wakikuja kufanya kazi huku ni kazi. Sasa hizi ni vitu gani surely watu wanafanya? Surely, to be honest, hii ni nini? Hmm? Well, guys, consider subscribing to my channel, like this video, share it, comment, turn on the notification for more updates. The moment I upload video, unakuwa the first one to receive the notification. Yeah, guys, let's roll to 1,000 subscribers. We are heading there. Yeah. Bye. Let's meet in our next video, guys. Bye.